Atende haki, atende haki.
Atende.
Tugeukie masuala ya kilimo ambapo ni afueni kwa wakulima wa kahawa kote nchini baada ya serikali kupitia waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Simon Chelugui kutangaza ongezeko la hazina ya kahawa kutoka shilingi bilioni 2 hadi shilingi bilioni 6. Aidha, Chelugui ametangaza bei ya chini kabisa ya kahawa kwa kila kilo kuwa shilingi 80. Akizungumza katika eneo la Makueni na maelfu ya wakulima wa kahawa, Chelugui amesema hii ni mojawapo ya mipango ya serikali ya kuhakikisha mashirika ya wakulima wa kahawa yanainuka, kwani yamekuwa yakififia, kama mwandishi wa eneo hilo Stephen Nzioka anavyoeleza.
Changamoto nyingi katika sekta ya kahawa zimedaiwa kuchangiwa pakubwa na wafanyabiashara wa katikati ambao wametajwa kuwanyanyasa wakulima na kuwaacha hoi licha ya kutia bidii kwenye ukulima huu.
Kupitia hii new fund ya Cherry Fund, sasa rais ametoa tangazo mpya. Aliwaahidi wakulima wa kahawa kwamba there will be a guaranteed minimum return on coffee. There will be a minimum price that will take care of the cost of production and the welfare of the farmer. And through this intervention, sasa bei ya Cherry Advance ni shilingi 80.
Kulingana na Chelugui, utawala wa Rais William Ruto unakusudia kufufua sekta ya kahawa, akiahidi kuendelea kukabiliana na vizingiti vinavyotishia kukwamisha mageuzi katika sekta hii.
Kama unataka kuhusika na biashara ya kahawa, uchague license moja. You choose to be a miller, remain a miller alone. You choose to be a marketer, be a marketer alone. You choose to be a broker, be a broker alone.
Ili kuongeza uzalishaji na mapato ya wakulima, Waziri Chelugui aliahidi kuhakikisha wakulima wanaostahili wananufaika na hazina ya kahawa, huku gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior akitaka madeni ya wakulima wa kahawa wa kaunti hiyo kutupiliwa mbali.
Mkitembea Western, wale wanapanda sugarcane, mnapata wamelemewa, mnawakwamua, mnawaambia ile madeni tumefutilia mbali. Mkitutafutia namna factory hizi zetu wafutiliwe mbali haya madeni. I can tell you all these trees unaona zimepandwa Mbooni na pande ya Mbitini, Kidhangadhini, watu watakata miti ambaye haisaidii, tuanze kupanda kahawa. We are ready. Mimi niko tayari tuweke pesa kwa bajeti ili tuwapatie wa seedling.
Ile kitu tunafurahia sana, mwishowe wakulima watapata ile minimum guaranteed profit or prices per every kilo of coffee. So wakulima watajitahidi, watarudi kwa mashamba na wataweza kulima kahawa.
Baadhi ya wakulima wamepongeza mpango huo wakisema utawafaa kama utafanywa kwa uwazi.
Ninafurahia sana nikishukuru sana. Zamani hapo mbeleni Cherry Fund tulikuwa tunapewa shilingi 10 ama shilingi 5. Kwa saa hii Cherry Fund imekuwa ni shilingi 80.
Na sisi kama wanarika tukajitahidi tupande kahawa, kwa sababu Mheshimiwa Mulembe ametuhakikishia kwamba ni dhahabu. Kwa hivyo bila shaka tunafikiria kwamba tutapanda kahawa bila kupingwa na bila kusema ati oh nini nini. Tutajitoa muhanga tupande kahawa.
Kama mpango huu wa serikali utafaulu, hivyo basi mamia ya wakulima kote nchini watakuwa na sababu ya kutabasamu. Stephen Nzioka, KTN News kutoka maeneo ya Mbooni, kaunti ya Makueni.
Kwa miaka nyingi, jamii maskini zinazoishi katika maeneo ya mashinani zimekuwa